INI, my name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News ya MatataViews. Let's go. Najua umejiandaa vizuri sana na siku ya Jumapili kwa sababu siku ya Jumapili ndiyo send off ya Corona. Dar es Salaam nzima italipuka kuendana na agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusiana na siku ya send off ya Corona. Umejipangaje? Na of course siku hiyo yote ile ambayo inakuwa ina sherehe, burudani, lazima iendane na muziki mzuri ambao utaleta vibe, watu washangilie. Sasa kutokana na hilo, WCB Wasafi wamekuja na ngoma inaitwa Quarantine, ngoma ambayo imeshirikisha wasanii wote wa WCB, kianzia bosi wao mpaka Zuchu ambaye amesajiliwa mwezi huo wa nne, ambao Corona ndio ambayo ilikuwa imeshika kasi. Unafahamu Diamond-PLATNUMZ pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekaa quarantine baada ya kutoka nje. Nazungumzia Europe ambako walikwenda kwenye tour yao, baadaye wakarudi kwa sababu ziliahirishwa, na manager wake Sallam SK alipata ugonjwa huu wa Corona, so ilibidi wakae quarantine ili kujikinga wao na kuwakinga wale wapendwa wao ili kuweza kuepusha yale maambukizi. Na kipindi cha quarantine ambacho watu walikuwa wanakaa ndani kujikinga, dunia nzima yametokea matukio mengi sana, zimetokea challenge nyingi sana, na mtandao wa TikTok ndio ambao mtandao ulileta uli take over. Yani kila mtu alikuwa ni TikTok TikTok kutokana na challenge ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye huo mtandao. Sasa kutokana na matukio yote hayo, jamaa wamekuwa creative, wakayachukua yale matukio yote wakayatengeneza kwenye wimbo mmoja ambao umeshirikisha wasanii wote wa WCB. Unafahamu WCB mara yao ya mwisho kushirikiana kwenye wimbo mmoja ilikuwa ni wimbo wa Zilipendwa ambao ulitoka mwaka 2017, kama unakumbuka wakati ule Seduce Me pia ilitoka. So this time around umetoka tena wimbo mwingine wa WCB mwaka 2020, miaka mitatu imepita tangu Zilipendwa ilitoka, na sasa hivi wamekuja na Quarantine. Yes, the idea kama nilivyokuambia ni matukio yote yaliyotokea kipindi cha quarantine, kujumlisha challenges, kujumlisha zile dancing styles and everything. Kwa jamaa wakazileta zile wakatengeneza video moja nzuri sana. Mimi nitakwenda direct kwenye watu wawili ambao kwanza wamefanya hadi nifikirie kurekodi na kuuchambua huu wimbo. Namzungumzia kwanza msanii mpya ambaye ametambulishwa na WCB. Tuweke ushabiki pembeni na utimu pembeni. Unanifahamu vizuri, tunazungumzia fact about music. Zuchu ni msanii ambaye kulikuwa kuna maneno mengi Instagram kwamba ni mwanamuziki wa taarab. Kwenye huu wimbo ameenda kuleta mindset tofauti na ameenda kujibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa wanamuita kwamba yeye ni mwanamuziki wa taarab. Amefanya kitu cha tofauti. Ukijaribu kumwangalia amefanya modern type of music ya international, the good side. Hukuwahi kufikiria kama Zuchu angefanya, but amefanya, so tunamsubiria kwenye huu upande. But then ni kipande cha mwisho ambacho Rayvanny amekifanya, ni kipande kizuri. Wenzake wengi wametumia maneno mengi mengi kwenye kuimba, zaidi ya 4, 5, 6, lakini yeye hakutumia maneno kuimba, ametumia creativity, na ukijaribu kusikia boom bam bam bam, amemaliza, ushanielewa vizuri, and maneno yake vizuri, na kipande chake ambacho kimetrend pale ambapo mama amejikata, kile kipande cha mwisho, so that ilileta utofauti. But then wasanii wengine wote kama Lava Lava, I like Queen Darleen, humu ametisha sana. Kama ulikuwa na maswali kuhusu Queen Darleen, kwa nini Queen Darleen haimbi huu aina ya muziki, anafanya vizuri sana kwenye hii aina ya muziki. She was very good in this song. Mbosso, I love the dancing style. Na kitu kingine kama ukifahamu vizuri, WCB wote ni dancers as you see kwenye video. Kama bado hujaiona unaweza kwenda kwenye channel Diamond-PLATNUMZ, tayari ameshaiweka. Unaweza kuangalia style zao za kucheza, wote wameweza kucheza vizuri. Nadhani choreographer Mose Iyobo na wenzake wamefanya kazi nzuri sana. I love the way the video imeshutiwa nyumbani kwao. Ni low budget video, unaweza ukaona kwa sababu director Kenny amefanya mambo yake kama kawaida, hawakuhangaika kwenda kutafuta location. Kwenye nyumba zao wenyewe wametisha, wamemaliza mchongo wote. Always wameendelea kufanya vizuri. I love the song, I love the idea and everything. Ngoma imepokelewa vizuri sana, ndani ya saa moja tu tayari imeshaweza kufikisha viewers 100,000. Hii ni rekodi walioivunja ya Darasa. Mara ya mwisho kabisa ngoma kufikisha viewers 100,000 ndani ya saa moja nchini Tanzania ilikuwa ni ngoma ya Darasa featuring Jux Leo, and this time around WCB wameweza kuivunja hiyo rekodi. So tuendelee kusubiri tuone reactions nyingi zaidi za huu wimbo, but then mimi naweza nikasema ilikuwa lazima wafikishe hivyo, kwa sababu wasingefikisha viewers 100,000 pia kungekuwa kuna maswali. Nguvu nzima ishindwe kufikisha, kungekuwa na maswali, but then wameweza kufikia malengo yao. Congratulations to them. Thank you so much kwa kuendelea kufuatilia MatataViews. Kama bado hujasubscribe channel yetu, shuka hapo chini subscribe sasa hivi. My name is Temidayo, the real Temidayo kwenye Instagram, follow me, tuungane tuende poa kabisa. This is Temidayo kwenye mtandao wa Twitter. Love you guys. Naomba maoni yako hapo chini, unafikiri nani ameua zaidi kwenye hii ngoma? Simba mwenyewe au wengine? Though Simba amefanya vizuri kwenye chorus kama kawaida yake. Love you guys.